Endelea na somo la imani. Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 au mlango wa 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waebrania, kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Alafu B yake anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anaposema vitu vilivyo dhahiri anamaanisha vitu vinavyoonekana. Kwenye Kiingereza wamesema kwamba visible, kwamba vitu vinavyoonekana, vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Manake vitu vinavyoonekana. Nasema hivi, vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Na nielewa hapo kwanza, tuanzie hapo vizuri. Ningekuwa naongelea kwa mfano, ningesema hichi kiti hakijafanywa kwa material, physical material, ndo anachokimaanisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, akiwa anamaanisha havijafanywa na vitu vinavyoonekana. Kwenye Kiingereza ameweka vizuri kabisa. Amesema havijafanywa kwa vitu ambavyo viko visible. Maana yake nini? Vimefanywa kwa vitu visivyo. Haleluya. Haleluya. Maana yake vimefanywa kwa vitu visivyoonekana. Hivi ni vitu lakini havionekani. Haleluya. Ni vitu lakini havionekani, lakini vinafanya kitu kitakachoonekana. Hii ni raw material ambayo haionekani, inafanya kitu kinachoonekana. Haleluya. Haleluya. Vitu vinavyoonekana havikufanywa, kama havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, maana yake vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu nyuma yake anasema kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Na sisi tunajua neno huwa halionekani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba hivyo vitu visivyoonekana ni nini? Hivyo vitu visivyoonekana ni nini? Hivyo vitu visivyoonekana ni neno la Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu vitu vinavyoonekana vinafanywa na vitu visivyoonekana. Na hicho kitu kinachofanya vitu vinavyoonekana vionekane ni neno la Mungu. Haleluya. Naomba ushike hiyo point. Naomba ushike hiyo point. Naomba ushike hiyo point. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11. Na huu mfano maana yake ni hii. Mbegu ni neno la Mungu. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa ametoa wa mpanzi. Akasema mpanzi alienda kupanda mbegu, zingine zikaangukia kwenye miba, zingine zikaangukia njiani, zingine zikaangukia kwenye mwamba, na zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Alafu wale wanafunzi wake baadaye wakamuuliza maana yake nini? Maana yake hata alipohubiri, kwa sababu alihubiri kwenye makutano hawakuelewa. Yesu akauliza maana yake nini? I mean wanafunzi wakauliza maana yake nini mfano? Yesu akamwambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine ni kwa mifano. Alafu akaanza kuelezea. Akasema neno, akasema hapa, anasema na huu mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ni neno la Mungu. Okay. Turudi kidogo. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa unatarajia kitu fulani, maanake ukiwa unataka kuumba kitu fulani, ukiwa unataka kuumba kitu fulani, anaposema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maanake imani inakupa kutarajia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia anasema neno la Mungu ni mbegu.
Lakini pia imani huja kwa neno la Mungu. Sasa kama kinachozaa imani ni neno la Mungu, na neno la Mungu Biblia inasema ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nielewe hapa napoweka msingi. Neno la Mungu ni mbegu, na imani huja kwa kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo kama imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu, maana yake ndani ya neno la Mungu kuna mbegu ambayo inazaa nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama kinachozaa imani ni neno la Mungu ambalo ni mbegu, ni kitu gani kipo kwenye neno la Mungu kinachofanya imani iwe imani? Utanielewa tu, utanielewa. Unaweza uelewe hapo, utaelewa tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kilichoko kwenye neno la Mungu kinachofanya imani iwe imani? Ni kitu gani kilichoko kwenye neno la Mungu kinachofanya imani iwe imani? Kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kinacholeta imani ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima kwenye neno la Mungu kuna kitu kinachofanya imani iwe imani. Na imani ni mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo matatu. Cha kwanza, imani ni uhakika, lakini wa mambo yatarajiwayo. Lakini pia imani ni bayana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwepo kwenye nini? Kwenye neno. Kwa sababu neno ndo linalozaa nini? Imani. Lazima tuwe kwenye hili neno ambalo ni mbegu, lazima kuwe kuna uhakika, lazima kuwe kuna mambo yatarajiwayo, lazima kuwe kuna bayana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ili imani izaliwe kwenye maisha ya mtu, lazima neno lije. Hakuna imani ambayo inazaliwa bila neno. Neno, imani yoyote ukiona mtu yuko nayo, kuna neno lilikuja, na hilo neno limebeba vitu vinavyofanya imani iwe imani. Ambavyo vinafanya imani iwe imani vinatoka kwenye nini? Kwenye neno. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa neno la Mungu likija ndani yako ili kutengeneza imani, neno la Mungu likija ndani yako ili kutengeneza imani, linaanza kutengeneza kwanza uhakika. Linatengeneza uhakika. Lakini kitu kingine linachotengeneza, Roho Mtakatifu nisaidie. Kitu kingine linachotengeneza, linatengeneza, linakupa raw material za kile unachokitarajia. Neno la Mungu linasema hivi, vitu vinavyoonekana havijafanywa kwa vitu visivyo, vinavyo, ambapo vimefanywa kwa vitu vinavyo visivyo. Haleluya. Neno la Mungu likija kwa mtu limebeba cha kwanza uhakika, lakini cha pili limebeba raw material ya kutengeneza unachotarajia. Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani sio mambo yatarajiwayo. Unanielewa? Imani sio mambo yatarajiwayo, ila imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Naomba nisome kwenye haya, simu yangu imesahau. Kwenye Amplified Bible anasema faith is a substance of things hoped for. Substance ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, okay, jitahidi kutafsiri kwa Kiswahili. Jitahidi. Halo neno lililoleta imani limetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo chunga sana siku zote. Imani ulio nayo imezalishwa na neno toka kwa nani? Kama imani ulio nayo haijazalishwa na neno toka kwa Mungu, hiyo imani ushindi wake unaweza kuwa ni mdogo. Ushindi wake unaweza kuwa mdogo. Kwa sababu Mungu ametupa imani ili tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo imani yoyote ulionayo unapofanya kitu ikafeli, ni ishara mojawapo inawezekana hilo neno hujasikia kutoka kwa Mungu. Kwa sababu neno ulilosikia kutoka kwa Mungu litakupa imani ya kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini imani uliyoipata sehemu nyingine inaweza isikufikishe mahali hapo. Itakufikisha kwa hatua fulani, lakini haitakufikisha mahali pale unapotaka kufika. Kwa hiyo siku zote kabla ya kuanza kufanya hicho kitu, ulijiulize, Hii imani niliyo nayo juu ya jambo hili nimeipata kutoka wapi? Nimepata hii imani kutoka neno alilosema nani? Au alilosema babu yako, mama yako? Haleluya, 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 haleluya. Kwenye vitu unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Okay, tuangalie pointi ya tatu. Ukitaka kuwa na imani kama ya mtu fulani, tafuta kusikia amesikia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa na imani, Biblia inasema tuige imani zao. Haisemi tuige wanavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tuige imani zao. Kwa mfano kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12, sura ya 6 mstari wa 12. Anasema ili msio wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wadhirisio ahadi kwa imani na uvumilivu. Na Waebrania 13:7 anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, walioambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Hasemi tuige vitu wanavyovifanya, anasema tuige imani yao. Maanake tutafute kusikia walichokisikia, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nikasema siku moja hapa, wakati mwingine hatuhitaji kupambana sana, wakati mwingine tunahitaji kuangalia wengine walifanyeje, kwa sababu vitu vingi tunavyovitafuta au nafasi nyingi tunazozitafuta tayari kuna watu walishazikalia. Maanake kuna namna, kama imani ndio iliwasaidia wakakaa hapo, na sisi tukijifunza kusikia walichokisikia wao, na sisi tutakaa kwenye zile nafasi. Tukiwa na imani kama walizokuwa nazo wao, tutakaa kwenye zile nafasi. Kwa hiyo usiige, wengi wanaigaga matendo ya imani, hawaigagi mtu alichosikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mtu anaweza akaambiwa hapa nenda kafungue biashara labda pale sijui Makoroboi, pana Makoroboi. Anaambiwa hapa nenda kafungue biashara yako pale. Yeye anaenda pale anafanya biashara yake vizuri. Na Mungu anamwambia maelekezo mengi mengi, kwa sababu Mungu akikupa nani anakupa na maelekezo nini ufungue, ufanye nini, ufanye nini. Wewe sasa unaenda pale, unaona huyo mtu anafanya biashara na biashara yake inafanikiwa, na unasema okay, hapa ndo penyewe hapa, na mimi nakuja nafungua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeiga matendo yake ya imani, hujaiga alichosikia. Unatakiwa usikie alichosikia. Ukisikia alichosikia kitajenga imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta kusikia. Kama Mungu alimfanikisha sana Ibrahim, tafuta kusikia kutoka kwa Mungu. Ibrahim aliambiwa nini na Mungu? Ibrahim aliambiwa nini na Mungu? Tafuta kusikia, usitafute kukopi mtu anachokifanya. Tafuta kusikia. Tafuta ule ufunuo. Kwenye kila manifestation kuna revelation iko nyuma yake. Kwa hiyo usifurahie tu manifestation lakini hutaki revelation. Ukitaka manifestation inaenda kwenye revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anafanya kitu kinafanikiwa, haipo tu kwenye kumwangalia anachokifanya. Ipo kumwangalia ana information gani, ana siri gani ndani yake. Kwa hiyo sasa ukiwa umeona mtu anafanya kitu kinaenda, usiige kwanza. Rudi, tafuta na wewe. Kuna ufunuo gani kwenye hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo siku zote tafuta kumsikia Mungu. Mimi hichi ndo nang'ang'ana nacho sana. Tafuta kumsikia Mungu wewe binafsi. Tafuta kumsikia Mungu, na kumsikia Mungu sio shida. Mungu anaongea kutokana na level tulizonazo. Ni wewe tu kufungua moyo wako kumwambia Mungu, naomba unisaidie nielewe hichi maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine soma tu neno. Mungu anaongea kupitia neno lake. Atakupa tu mstari utajua hichi maana yake nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kwenda mbali, tafuta kumsikia Mungu wewe kama wewe kwanza. Watumishi wao wana confirm tu kile ulichosikia. Ukitaka mtu mwingine akusikilizie, utakwama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Ibrahim alipata imani yake kwa kusikia, maanake na sisi tunahitaji kusikia. Umekuwa inspired na mafanikio ya mtu fulani, maanake kuna revelation ambayo alipata, na wewe nenda mbele za Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Anaposema sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, maana yake nini? Anachosema maana yake tuna access ya kupata hizo taarifa. Tunaweza tukaenda mbele zake tukapata, lakini si watu wote wanaweza wakaenda mbele zake wakapata. Anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kuna siri za ufalme wa mbinguni kwa ajili ya biashara yako. Kuna siri za ufalme wa mbinguni kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako. Ukifika mbinguni tutakuwa surprised kwa vitu ambavyo aliandaa kwa ajili yako, ila tu hukutaka kwenda. Na Mungu ashatupa hiyo access kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua. Asemi ninyi mnazo hizo siri. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua. Maana yake mna capacity ya kuweza kujua. Na hicho ndo kitatengeneza imani kwenye maisha yako. Na nakwambia ukimtafuta Mungu afu akakwambia neno, hilo neno litakuwa. Tusiishi kwa kuguess. Tutafute ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu makamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Mimi nakwambia neno la Mungu linasema kwamba neno lake halitamrudia bure, litaenda kutimiza mapenzi yake. Sasa Mungu kila akitaka kuachilia neno haoni ambaye yupo tayari kudaka. Kila akitaka kuachilia neno litakalokupa imani, litakalokupa kufanya vitu vikubwa. Kumbuka Biblia inasema kwamba vitu vinavyoonekana vimefanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo kama nataka kufanya vitu vinavyoonekana, cha kwanza uhitaji hivyo material unazozijua wewe, unahitaji neno. Haleluya, haleluya. Unahitaji neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu huwezi ukafeli. Hakuna nguvu za giza zitazuia hicho kitu kisitimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na upenda sana huu mstari. Anasema vitu vinavyoonekana vimefanywa kwa vitu visivyoonekana. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana huna kitu chochote. Don't worry. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ili uwe na hivyo vitu huhitaji kuwa na vitu vinavyoonekana. Haleluya. Unahitaji tu neno la Bwana. Unahitaji tu neno la Bwana. Lile neno la Bwana ndo limebeba everything, limebeba material zote za wewe kufanya hivyo vitu unavyotaka vione. Haleluya. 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 Anasema tuige imani zao kwa kuchunguza sana mienendo yao, afu tuige imani zao. Imani huigi kwa kuangalia matendo wanayofanya. Imani unaiga kwa kusikia walichokisikia. Uko inspired na mafanikio ya nani? Sikia kutoka kwa Mungu. Sikia kutoka kwa Mungu. Ng'ang'ana kusikia mwaka 2025. Ng'ang'ana, Mungu nipe kusikia. Ni kitu gani natakiwa kufanya? Mimi nakwambia tuking'ang'ana na hichi kitu tutafika mbali. Tutafika mbali. Tutafika mbali. Tusifanye vitu kwa kubahatisha. Tufanye vitu tuna imani. Unajua kinachotengeneza imani nimekwambia ni neno la Mungu. Lakini hilo neno la Mungu hadi ulipokee, hadi ulipate. We kama unaona ni changamoto sana, mwambie tu Mungu, Mungu sawa, mtumishi anasema kwamba tunaweza nikakusikia. Mungu, hebu naomba basi, hebu najaribu. Hata unaweza kumwambia tu hivyo kama unataka kuanza. Mwambie Mungu, najaribu. Hebu naomba nisemeshe kwenye hili jambo, nisemeshe, nielewe kabisa kabisa kwamba unanisemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe fanya hivyo, alafu utaona Mungu atakusemesha. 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 Yaani atakusemesha. Utaamka asubuhi anakusemesha kwenye ndoto, unaamka asubuhi mtu anakutafuta anakupa idea ile ile. Unaenda kazini anakupa idea ile ile. Sasa utashindaje kujua hapa ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine wanasema unapoomba sana kuhusiana na jambo fulani, alafu ghafla unakuta anatokea mtu anakushauri kuhusiana na kitu kile kile ulichokuwa unakiomba. Unatakiwa uangalie sana. Inawezekana ni Mungu ndo anakujibu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Nataka tupate nafasi ya kuomba. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Tutakuwa na prayer point tu tatu, nne nafikiri. Tatu, tatu. Tutakuwa na prayer point tatu. Prayer point ya kwanza itakuwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024. Lakini prayer point ya pili itakuwa kujikabidhi mikononi mwa Mungu sisi pamoja na familia zetu. Na prayer point ya tatu itakuwa kukabidhi kazi zetu za mikono tunazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema tukimwomba Baba neno lolote kwa jina lake, yeye atalifanya. Nataka tuuamini huu mstari. Nataka tuuamini huu mstari. Anasema tukiomba neno lolote kwa jina lake, yeye atafanya. Na sisi leo tutaenda kumwomba Mungu. Tutaenda kumwomba Mungu kwa habari ya sisi wenyewe kujikabidhi afya zetu, ulinzi wake mwaka 2025. Lakini pia Mungu akawe pamoja na sisi kwenye kazi za mikono tunazofanya, biashara. Haijalishi unafanya kazi gani, ikabidhi tu mikononi mwa Mungu. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ingia mbele za Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasema asante kwa ajili ya mwaka 2024 Bwana, kwa namna ambavyo umetutangulia, kwa namna ambavyo umetembea nasi Mfalme. Lika sata raba shata karaba sikitikishata liga zata ropo shota karabasila yamazaka ropo shoto korobo lika sata raba sheketekebea lisando robo zopa. Baba, tunasema asante, hatuchukui hata tone la utukufu wako Bwana. Tunakushukuru kwa yote uliyotenda kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyotenda kwenye maisha yetu. Tumeuona mkono wako Bwana ukitembea nasi Mungu. Tumeona fadhili zako Bwana katikati ya maisha yetu mwaka 2024. Tumeona maongozi yako Bwana. Lika sata raba shandere soto korobo yagazakata kashataba shataba mengezeketekesho lika sata raba shetebea yamazopa lesanda raba sata mande zeketeke shakatakasho yagazopa reshata raba mama zopa leke seteketa lika sata robo shota yabazeketekezuza lika sando robo shata karaba yagazata robo zuza yegezokotoko shotoko lika sanda raba baba yabazopa reshata kataba lika sata raba kosoto lika seketeke shakatakasho yabazopa resata. Mungu, tunasema asante kwa rehema zako na fadhili zako, kwa mkono wako ule mkuu tuliouona Bwana, ukiwa pamoja nasi e Bwana, ukiwa katikati yetu e Bwana. Pokea sifa na heshima Bwana kwa yale uliyoyatenda katikati ya mwaka mzima. Hata leo umetufikisha Jumapili ya mwisho e Bwana. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Hatuna cha kukupa mbele zako zaidi ya kukushukuru, zaidi ya kukushukuru, zaidi ya kukushukuru Bwana. Rabashata karabasata likasata rabashanda rapakataba yagazata roposhoto mengezokotokoshokoto mengezeketekesho likashata rabababa rapasata rabasanda likashata karabasila mengezokotokosho yegebege zuparashata baba rapazata karabababa yagazakatakasho likasata karabababa yagazata roposhata mandaresata laba. Umekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu Bwana, umenipigania, umenilinda, umenipa neema kukutumikia mwaka huu mzima Bwana. Sichukuli kawaida na kushukuru, sichukuli kawaida nasema asante, sichukuli kawaida nasema asante Bwana. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na uweza Bwana. Likashata karabasinda likasata karabashata, in Jesus my name. Naingia prayer point ya pili.
Mkabidhi Bwana, jikabidhi wewe mikononi mwake na familia yako, kwamba Mungu akawe pamoja na wewe, akulinde, akupiganie, akuepushe na ila zote za adui. Mkono wa Bwana ukawe juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya mwaka 2025. Asante Bwana, nasi tunakuja mbele zako Bwana katika msimu mpya, tunajikabidhi kwako Bwana Mungu, tunajikabidhi kwako kama vile ulivyotupa neema ya kutembea na wewe mwaka 2024, na sisi leo tena tunakuja tunakusihi kwa ajili ya mwaka 2025 ya kwamba ukatembee nasi Bwana, ya kwamba ukawe pamoja nasi, ule mkono wako mkuu ukawe juu yetu, ule mkono wako mkuu ukawe juu yetu. Likasata rabashete ketekete likasala bazopa shantalaboya yalabazate ketekete likosoto robo shanda yagasala bazanta rabakora. Baba, katika jina la Yesu, tunajua pasipo wewe hatuwezi neno lolote Bwana, pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunauleta mwaka 2025, Mungu katembee pamoja nasi, ukatulinde Bwana, neema yako ikae pamoja nasi tena, ukatulinde sisi na familia zetu, ukatulinde sisi na watoto wetu. Likashata kata kata, tunajikabidhi kwako Bwana, tunajikabidhi kwako Bwana, tunajikabidhi kwako Bwana. Neema yako ikawe juu yetu ikatupiganie tena, neema yako ikawe juu yetu ikatupiganie tena mwaka 2025 Bwana. Bila wewe hatuwezi neno lolote, bila wewe hatuwezi neno lolote. Bado tunakuomba Bwana ukawe pamoja nasi kama vile ulivyokuwa pamoja nasi 2024, tukaona ukitembea nasi kwa ukubwa zaidi mwaka 2025 Bwana. Likasata rabashata likasata karababababa yagasaka robosete keredia likasata karabasheteke yegesoto korobobaba elede shandarapazata likasata katakata. Mungu kae pamoja nasi ukatuokoe tena na chochote cha adui alichokusudia kwa ajili yetu mwaka 2025. Neno lako linasema mabaya yatatupata sisi, mabaya yatatupata sisi, mabaya sio sehemu yetu mwaka 2025, mabaya sio sehemu yetu Bwana. Tukaona ukituongoza tena, tukaona ukitupigania tena, tukaona ukitulinda tena. Chochote tunachotembea, vyovyote tunavyotembea Bwana, mkono wako kawe juu yetu, mkono wako kawe juu yetu Bwana. Pray, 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 pray. Likasata rabashataba yagazopa ledezupa likasata kalabagadagada likasete kete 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 likoshoto robo santa rapazopa yagazata karabashanda yagazata kataba likasata karabasanda likasata karababababa yagazata rapashataba yegesoto koto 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 likasata rabashanda. Oh Bwana, pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Ukae pamoja nasi Bwana mwaka 2025, ukatembee pamoja nasi kama vile neno lako linavyosema, utakaa ndani yetu na katikati yetu utatembea nasi. Tunaomba Bwana ukatembee pamoja na sisi, ukatembee pamoja na sisi, pamoja na wewe Bwana mwaka 2025 nikatembee pamoja na wewe, nikatembee pamoja na wewe, hatua zangu zikaongozwe na wewe, hatua zangu zikaongozwe na wewe, ukanishike mkono Bwana kwenye chochote nachokifanya, nikatembee pamoja na wewe Bwana. Rapasata rabashata yekesaka rabakasila likasata karabababa. Pray, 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 pray. Yabazata yabashanda rabashanda likasanda rabaziza yagazakatakatakata yagabashala bashala bashalaba lesatatatata likasata kata. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. E Bwana, ukawe taa na nuru, ukawe taa na nuru kwenye maisha yetu, ukawe taa na mwangaza kwenye maisha yetu, ukawe Taa na nuru kwenye maisha yetu Bwana. Pasipo wewe Mungu sisi hatuwezi neno lolote, sisi hatuwezi neno lolote. Ukatembee nasi Bwana, ukatembee nasi Bwana, kwa fadhili zako, fadhili zako na rehema zako zisitupungukie mwaka 2025. Fadhili zako Bwana, oh, zikawe juu yetu, ukatufadhili kwa upya tena mwaka 2025, tukaone fadhili zako, tukaone fadhili zako, tukaone fadhili zako Baba, tukaone fadhili zako, tukaone fadhili zako, ukitufadhili tena mwaka 2025, ukitufadhili tena mwaka 2025 kwa levo nyingine Bwana, kwa levo nyingine Bwana. Lekasataraba, lekasatarabashata, lekesata katabaya, yegeseketekesho. Pray, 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 pray. Leglosote bragadia, legadosontabayadaya, yegeberegedegedegedo, ligashata katikidia, legesoto korobo, yentoba shataba shataba, yagazupa ledesto, legedosonto begedia, yantasha ligadia, yegesokotokosho, yegesokotokosho. Mwaka 2025 fadhili zako na rehema zako zikatufunike Bwana, zikatufunike Bwana, zikatufunike Bwana. Repasata rababababa, yegesokotokoshokoto, manda zakata yagashakarabashata likasakarabashanda likasata rapakatea yegeshakarabababa yagazakatakashoto libazata rapasata yagasanta rabababa yegeshokotokosho ligosotokoroboziza yegeseketekesekete likasanta rapashata yagazata katakata yagabashendelezopa ligazala bazupa yegedeshontokotapa ligazuza zuza zuza ligazonta palidia leglasona kladea leglasonta klagadaya shetelezupa yadaya. In Jesus my name. Naingia hapo ya pointi ya tatu. Tamsihi Bwana kwamba biashara zako, kazi zako zote za mikono unazozifanya ukazikabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini pia ikiwa kuna mradi wote unataka kuanzisha mwaka 2025, mwambie Mungu akakupe hiyo neema. Ingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rabazaka robo shokotokosho, tunakuja mbele zako tena Bwana, tunaleta mikononi mwako kila kazi ambazo umetupa kufanya watoto wako, tunazileta mikononi mwako tena. Tunajua Mungu, without you hatuwezi chochote, pasipo wewe hatuwezi neno lolote, pasipo wewe hatuwezi neno lolote, ila tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu, katika wewe tutiaye nguvu. Asante kwa ajili ya mwaka 2025, kwa kazi ulizotupa kuzifanya, kwa kazi ulizotupa kuzifanya. Na sisi tunaomba tena mwaka 2025 ukae pamoja nasi tena, ukae pamoja nasi tena. Neema yako ile ambayo ilikuwa juu yetu isiondoke, zaidi kazidi kuongezeka, zaidi kazidi kuongezeka. Mwaka huu 2025 ule mkono wako tukaone kwa ukubwa kwenye kazi ulizotupa Mungu, kwenye utumishi ulionipa Bwana, nikakuone kwa ukubwa tena mwaka 2025, nikakuone ukanionekanie kwa ukubwa, ukanionekanie kwa ukubwa zaidi kwenye utumishi ulionipa Bwana mwaka 2025, ukanionekanie kwa ukubwa Bwana, ukae pamoja nami, ukanipe mafunuo zaidi, ukanipe neema zaidi. Likasata rabashata yakasata karabasanda likasaka rabashataba yakasaka rabakosotaba lekeseketeke shakatakaba yagasanta rabregesetea yegesokotokoshokoto. Mwaka 2025 Bwana, utumishi wangu Bwana, neema yako ikaongezeke kwenye utumishi wangu, neema yako ikaongezeke zaidi, ikaongezeke zaidi, ikaniongezeke zaidi Bwana. Likasata rabashata yegeseketeke shokoto likasata rapakarida likasata katakata Neema yako Bwana ikaniongezekee Bwana, neema yako Bwana ikaniongezekee, ikawe pamoja na mimi na kuniongezekea mwaka 2025, ukanipe viwango vipya, ukanipe viwango vipya Bwana. Lesandarapashata yakasata katakata likasata rabashataba yegesokotokoshokoto likosoto. Pray, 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 pray. Likazata rapakataba yagazata rabashanda likasata. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akakuongeze kwenye chochote unachokifanya, kwenye chochote unachokifanya. Ni nini nataka kukiona? Nini nataka kuona kwenye hiyo biashara? Nini nataka kuona kwenye hiyo kazi? Mwambie tu Bwana nakusikia, mwambie tu Bwana nakusikia. Likazata rabababababa yagashakata yagashakata kasho likasakata. Ikiwa umechoka kukaa kwenye hayo mazingira ya kazi, mazingira ya kiuchumi, mwambie tu Bwana niongeze Bwana mwaka 2025, niongeze Bwana, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya. Nimekaa hapa inatosha Bwana, nipe hatua mpya. Rata braga soto yegezeketeke shokoto yegazala bashata likasata kataba yegeshaka baba. Pray, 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 usinyamaze. Mwambie tu Bwana, ni vitu gani nataka kuviona mwaka 2025? Ni vitu gani nataka kuviona kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya uchumi wako? Mwambie Mungu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema Bwana, nipe hiyo neema Bwana. Lesatarabaya lekarapakataya likashala gasata baya likastata bragado legoro bregedestalaba yantalada yantalada yegedo shantalaba yegozuba yagazuba yeketekebe yeketekebe likolobreta linta lekorobranta kadomanta lesonto popo yegepe shopa yekepe shopa yegezuparata yegesaka. Mungu ninakusihi Bwana, neema yako ikawe pamoja na mimi, neema yako ikawe pamoja na mimi, usinipungukie, usinipungukie kwenye chochote Bwana ninachokifanya. Neema yako ikawe pamoja na mimi, mkono wako ukae pamoja na mimi, mkono wako ukae pamoja na mimi kwenye chochote ninachokifanya. Mkono wako ukae pamoja na mimi, mkono wako ukae pamoja na mimi. Rapazata kataba yegesaka rababababa. Bwana, wale wanaomba promotion, Mungu ninaomba katika jina la Yesu mwaka 2025 ukawape promotion Bwana, ukawape promotion Bwana, ukawape promotion Bwana, kwa neema yako, kwa neema yako. Rekasata kataba yegesokotokosho rikasata rapa kataba lekesotokorobo. Pray, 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 pray. Yagashataraba. Pray, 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 pray. Yamazata karaba. Likashata kataba. Yegezoparaka shataba. Likazata rabababa. Yegezoparede shota. Likazata ba shataba. Yegezakatakata. Likashantele sunta. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, wale wanaotaka ongezeko kwenye uchumi, ongezeko kwenye promotion, ongezeko kwenye kazi, ongezeko la mishahara, rapa shata kataba. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, ukawape Bwana sawa sawa na neno lako, ukawape Bwana sawa sawa na neno lako, ukawape Bwana wale wanaohitaji mitaji iongezeke. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, ukawape mitaji Bwana, ukawape mitaji Bwana, ukawape mitaji Bwana. Likasata karaba, likasata karaba, likasanta rabashata, yegeshaka robo sataba, likosoto korobo, yegezopalida, yekeshata kataka, likataba. Mungu, wale wanaohitaji mitaji, wanaohitaji mitaji ongezeke, Mungu kawaongeze, Mungu kawaongeze, Mungu kawaongeze, Mungu kawaongeze kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Bwana. Robo Rabashata, wanaotaka biashara zao faida ikaongezeke. Mungu ninaomba katika jina la Yesu ukaongeze Bwana faida, ukaongeze faida, ukawainulie wateja zaidi, ukawainulie wateja zaidi. Ropo sotaba yekezuparashata likasata karaba yegesotokotokotokoto likashandaraba. Mungu, wengine wanaomba kazi. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, mwaka 2025 ukawe ni mwaka ambao utawapa kazi Bwana, ukawe ni mwaka ambao utawapa kazi. Pray, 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 pray. Likasata kataba yegesotokotokoto likoshotokotokotokoto repazata rabashata yegesokotokosho yegesusa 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 likashata karaba yegesakatakaba likashanda rabasota. Pray, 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 pray. Rabashaka rabababa. Yagazakata kashota. Likasaka rabashata. Likasaka rapakazila. Yegezakata kashota. Likasanda rabashata. Yegezakata kashokoto. Libazaka rabasata. In Jesus' mighty name. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa nguvu yoyote ya giza iliyokaa kwenye majira yangu mapya ya 2025 ikaondoke na kuyaachia majira yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza iliyojipanga kuharibu majira yangu ya 2025 leo hii kwa damu ya Yesu ikaanguke, ikaanguke, ikaachie majira yangu, ikaachie majira yangu, ikaachie majira yangu. Kila baraka yangu iliyoko kwenye mwaka 2025, kwenye mwaka 2025 leo hii ikaachiliwe. Popote walipojipanga kuizuia isifike kwangu, leo hii kwa damu ya Yesu ikaachiliwe, ikaachiliwe, ikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila baraka, kila baraka ya kwangu iliyoko mwaka 2025, iliyoko mwaka 2025, ninaamuru kwa jina la Yesu ikaje na kunipata, ikaje na kunipata. Imeandikwa, na baraka hizi zitakuja na kukupata. Na mimi leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaamuru kila baraka zangu zilizoko 2025 zikaje na kunipata, zikaje na kunipata. Upinzani wowote wa giza unaoinuka kuzuia baraka zangu leo hii kwa damu ya Yesu wakaachie, wakaachie, wakaachie. Chochote cha kwangu kilichoko 2025, kilichoko 2025 ninakikomboa kwa damu ya Yesu, ninakikomboa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wala tusikomboe, tukomboe wakati. Imeandikwa tukomboe wakati. Na mimi leo ninakomboa wakati wangu na chochote cha kwangu kilicho kwenye wakati kwa damu ya Yesu vikombolewe, vikombolewe, vikombolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vikombolewe, vikombolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwangu kilichozuiliwa mwaka 2025 kikombolewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga kila nguvu ya giza iliyojipanga kuwaleta uharibifu, kuleta uharibifu kwenye maisha yangu mwaka 2025, ninaifunga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haitaleta uharibifu kwenye maisha yangu, haitaleta uharibifu kwenye ndoa yangu, haitaleta uharibifu kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka ufanye declaration. Ni vitu gani nataka kuviona mwaka 2025? Declare.
Baba, katika jina la Yesu, I decree and declare, sitakufa, mauti haitakuwa sehemu yangu mwaka 2025. I decree and declare kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mauti haitakuwa kwenye maisha yangu. Mauti, magonjwa haitakuwa sehemu yangu, magonjwa haitakuwa sehemu yangu mwaka 2025. Uzima utakuwa sehemu yangu, furaha itakuwa sehemu yangu, kicheko kitakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Nina declare katika jina la Yesu, amani ya Bwana itakuwa sehemu yangu, amani ya Bwana itakuwa sehemu yangu, furaha ya Bwana itakuwa sehemu yangu. Declare, declare. Inawezekana unataka biashara ya level nyingine, declare kwa habari ya biashara, declare kwa level ya biashara. I decree and declare, biashara zetu hazitakuwa za kawaida, zitaenda level nyingine, zitaenda level nyingine, zitaenda level ya kimataifa, zitaenda level ya kimataifa. I decree and declare, I decree and declare promotion katikati ya hili kanisa, promotion, watu watapata promotion, watu watapata promotion mwaka 2025. I decree and declare, watu watapata promotion, watu watapata promotion mwaka 2025. I decree promotion, I decree promotion katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nina declare katika jina la Yesu, watu watazana kuongezeka sana kwenye eneo la uchumi mwaka 2025. Nina declare kuzana kuongezeka sana, kuzana kuongezeka sana mwaka 2025, kuzana kuongezeka sana. Chochote tunachokifanya kitazana kuongezeka sana, kuanzia kwenye huduma hapa kanisani, kwenye biashara, kwenye kazi, kitazana kuongezeka sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nina declare ya kwamba mauti haitakuwa sehemu yetu katikati ya hili kanisa. Mauti haitakuwa sehemu yetu, magonjwa haitakuwa sehemu yetu kwenye hili kanisa, mauti haitakuwa sehemu yetu. I declare, na declare afya, na declare uzima, na declare amani, na declare uzima, na declare afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashataba rikasata karaba likashata karaba likasata karaba shanda likazata karaba yekezokotokosho. Yes, I decree and declare, I decree and declare, chochote nachokifanya kitaenda kwa spidi, chochote nachokifanya mwaka 2025 kitaenda kwa spidi, kitaenda kwa spidi, kitaenda kwa spidi. Chochote nachokifanya mwaka 2025 nina declare kitaenda kwa spidi, kitaenda kwa spidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus.